فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muda gani bora zaidi wa kula daku, maana kuna wengine kuamka alfajiri inakuwa tatizo, inakuwa uzito.
Naam. Tayib. الجواب: بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيان فضل السحور والتسحر، قال عليه الصلاة والسلام: تسحروا فإن في السحور بركة.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubainisha fadhila za kula daku, kwamba kule ni daku, hakika katika daku kuna baraka. Kwa hivyo fadhila zimo nyingi sana katika kula daku, japo kwa kiasi, japokuwa kwa kunywa maji matupu au kula tende, japo kiasi, lakini muhimu upate hilo. Wa afdalu waqti suhuri huwa waqtu sahri, na muda bora wa kula daku, suhur ni daku kwa lugha ya Kiarabu. Tunajifunza lugha ya Kiarabu vile vile, unaweza kupata kujifunza Kiarabu ndani ya fatwa.
Ndiyo.
Tunafanya mawili kwa pamoja vile vile.
Ndiyo.
As-suhuru ni daku, ewa.
Na ile asahur.
As-sahur inakuwa ni kile chakula chenyewe kinacholiwa, kama vile aludhu ni ule udhu, kitendo cha kutia udhu, lakini alwadhu ni yale maji ya kutilia udhu. Ewa. Kwa hivyo ikiwa kwa fatha mwanzo inakuwa ni kile kinachotumika kufanyika lile jambo lenyewe. Kwa hivyo as-sahur ni chakula chenyewe, lakini as-suhur ni kitendo chakula.
Naam. Ndiyo.
Ewa, sahur ndio chakula chenyewe. Tayib, kwa hivyo bora ya wakati wa kula daku ni ule wakati wa mwisho mwisho wa usiku, kwa maana katika theluthi ya mwisho wa usiku, ukigawa mafungu matatu kwa kuanzia magharibi inapozama jua ndio usiku umeanza mpaka kuingia kwa alfajiri pale, basi unagawa masaa yale kwa mafungu matatu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuanzia takriban muda wa saa 9 kule, 9, 10 mpaka 11 pale kamili au kasoro kidogo kwa time za huku kwetu, basi inakuwa ndio muda mzuri kula daku wakati wote katika masaa yale.
Ndiyo.
Lakini juu ya hayo ubora si kwa maana muda mwingine hauruhusiki kula daku, hapana.
Ndiyo.
Kwa kila mmoja kwa uwezo wake. Anajihisi kwamba hawezi kuamka usiku wa mwisho, anaweza katikati, basi amke na afanye hivyo, kwake ni kheri na ni fadhila. Ambaye anahisi hawezi kuamka kabisa kula daku, anaweza anakula kabla ya kulala, pia kwake ni kheri kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini ubora zaidi ni katika wakati wa mwisho usiku, kwa sababu wakati ule ndio wakati ambao hata istighfari zinakwenda zaidi kupanda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na pia wakati ule milango ya rehma inakuwa imekunjuliwa zaidi kuliko muda mwingine uliokuwa kabla ya pale.
Ndiyo.
Theluthi ya mwisho, ya masaa ya mwisho katika fungu la tatu la masaa ya usiku, huu ni bora zaidi kuliko muda mwingine. Wallahu ta'ala alam.